Na mpenzi mtazamaji, sasa niko na kiongozi wa kwaya ya Salasala ambaye atatuambia jina lake nani na yeye huwa ni kiongozi gani kwenye hii kwaya ya Salasala. Kaka, habari?
Salama salama. Kwa majina naitwa Alfred Enzi Sefue.
Alfred Enzi Sefue.
Ndio.
Nashukuru sana. Salasala, wewe ni nani?
Salasala mimi ni mwanakwaya, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kwaya ya Salasala.
Mna utendaji wenu wa kazi mnavyofanya na mwenyekiti wako wa ukoje?
Namshukuru Mungu kwa namna ya pekee tumekuwa na ushirikiano wa hali ya juu na kiongozi wangu wa kazi.
Naam.
Tumekuwa tukifanya kama timu na kwa mshikamano huo umetuwezesha kuifanya kazi na kazi yetu kila wakati inaendelea kukua, na tunaamini katika huo mshikamano ndio maana Bwana anaendelea kutupigania.
Okay.
Yeah.
Hebu labda hii kwa, hebu nieleze kidogo mafanikio hii kwa ifike hapa ilipo, maana Salasala haikuwa hivi mwanzoni, imekuja ikaibuka ikawa ni kwaya kubwa. Kwa ufupi tu mafanikio yake yakoje? Yaani sababu za mafanikio ya hii kwaya kufika hapa ilipo. Sogea hapa.
Kwa kweli mafanikio haya, mafanikio ya kwaya ya Salasala yanategemea kukaa miguuni mwa Bwana.
Anza upya, anza upya. Naam. Amen.
Kila wakati tunauona uweza wa Mungu, na kama si Mungu ambaye anatuinua na kutupeleka pale anapohitaji tukae, kwa kweli mafanikio hayo hayapo.
Ndio. Ndio. Naam.
Yeah. Na kwa kusema hivi, kama nilivyokuambia, ni kwaya inayotegemea maombi sana, ni kwaya inayofanya kazi katika umoja, ni kwaya ambayo hufanya kazi ya uinjilisti ya kutoka huku na kule, ikifanya kazi nje ya Dar es Salaam, nje ya mipaka ya Tanzania, lakini yote katika kuhakikisha bendera ya Bwana inapeperushwa kwa utukufu wa Bwana.
Ndio. Amen. Amen. Siri ya wale wadada kuchangamka vile ni nini?
Siri ya kuchangamka vile ipo katika kumtumikia Mungu kwa moyo.
Amina.
Na iko namna moja hivi kuwa kwaya ya Salasala tunaimba, utaona tunaimba kwa nguvu sana.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo ni moja tu, tunamtumikia Mungu kwa nguvu zetu. Afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu anafanya nini?
Zote, zote. Huyo huyo alaaniwe.
Alaaniwe.
Naam.
Hivyo tunafanya kazi kwa moyo na kwa nguvu zote, tukihakikisha tunaipeperusha bendera ya Bwana.
Wow. Na labda unawaambia nini waimbaji ambao wanaimba kwa ulegevu, wanaona aibu, wanaona kama vile wakijiweka kimbelembele kwa Yesu ni kana kwamba vile ni kujichoresha?
Nipende tu kuwaambia tuimbe kutokea ndani.
Naam.
Hata ile unaiona utaona ni kitu kinatokea ndani.
Naam.
Yaani kuifanya kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu kwa nguvu na kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Asiwepo mwanadamu wa kujichukulia utukufu, lakini hakikisha katika kufanya, mfanyie Mungu kazi kwa nguvu zako zote. Zipo baraka katika kumfanyia Mungu.
Amen. Na nimekumbuka mpenzi mtazamaji, wanasema nitaimba kwa akili, nitaimba na kwa moyo pia. Kwa maana nitatumia na nguvu zangu zote. Ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwaya ya Salasala wanachokifanya. Hebu nitaachia kile ambacho wamekifanya leo, alafu uone kile ambacho mwenyekiti anasema kwamba wanaimba kutoka moyoni, sio kujifanya. Mungu aendelee kukubariki wakati unapita. Sikiliza tu kidogo hiyo kwaya ya Salasala hapo chini, namna ambavyo wanavyofanya. Mungu aendelee kukubariki. Tukutane tena siku nyingine. Mungu akubariki sana.
Amina.
Barikiwa sana.
Amina.
Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa na Ibilisi, nitazijenga upya.